Naam, habari ndugu mtazamaji wa GavooMedia, kipindi hewani ni GUMZO na upo nami hapa mwongozaji kipindi wako Yusuf Ibn Daud Ibni Lucas, na leo hapa nipo na ndugu yangu Abihud Mirad Mpurure. Nipo sahihi?
Ndio, upo sahihi.
Kabisa. Mpurure sio ile ya kupurua matawi, hapana. Hilo ni jina la ukoo la ndugu yangu hapa, kijana ambaye anajihusisha na shughuli za furniture ama uuzaji wa thamani za ndani kama hizi ambazo tumekalia hapa mimi na ndugu yangu. Bwana, mambo vipi?
Safi kabisa.
Kama kawa fresh kabisa.
Kama kawaida.
Mbona umekaa kama unafunga swala hivi?
Hapana.
Au GavooMedia amekutisha?
Labda shauku ya mada.
Ya mada.
Naam.
Karibu sana bwana ndugu yangu. Asante sana. Na umesema unaitwa Abihud Miradi Mpurure. Wewe ni mzawa wa wapi?
Mimi ni mzao wa Iringa, Iringa vijijini.
Unapotoka Wahehe.
Ndio, ndio.
Kule mnakuwaga na sifa ile ya kula mnyama anaitwa wu, anabweka na leo.
Hizo ni story.
Ni story, sio kweli kama tukienda tutakula.
Ni historia. Hapana, japokuwa story ikishajijenga kama story ndio hivyo. Watu wengi
Lakini ya hawali kabisa.
kutakuwa na kiwango fulani hivi kama Wachina. Wachina nao sana wanagusa ule mnyama. Kwa hiyo na lisemwalo jambo ukiona linasema huenda lipo.
Wanagusa, kwa hiyo nakula nako kutakuwa na kiwango kidogo. Huenda lipo. Asante sana ndugu yangu. Kwa hiyo umetokea Iringa kuja Dar es Salaam au maisha yako yalianzia wapi kiufupi?
Kwanza Dar es Salaam nilikuja kitaaluma kwenye masuala ya elimu.
Ndio.
Ndio. Ndio baada ya hapo ndo tukaamua kujihusisha na mambo ya furniture.
Au ulisoma mpaka kidato cha ngapi?
Nimesoma mpaka chuo kikuu
Chuo kikuu. Chuo gani?
IFM.
IFM.
Ndio, ndio.
Okay. Ulipita pale katika faculty gani?
Ilikuwa ni kozi ya social protection au tunasema Bachelor of Science in Insurance and Social Protection. Yeah, kwa hifadhi jamii.
Hifadhi jamii. Ulipiga kwa ngazi ya degree au diploma?
Ngazi ya degree.
Degree. Safi sana bwana ndugu yangu, nikupe hongera kwa hilo.
Shukrani sana.
Sasa kutokana na hicho ulichokisomea, nini kilichokusukuma kiasi cha kwamba ukaona ukaacha hiki ambacho umekipigania kwa miaka mingi sana, chuo miaka 3, degree umepiga kwa miaka 3 umemaliza, lakini ukajikuta unaangukia kwenye masuala ya furniture?
Ndio.
Fursa gani uliona huko?
Kwanza tunasema mtu kwenye fursa. Mtu fursa unaingamua kutokana na elimu tunayokuwa nayo tayari unaingamua. Na kwenye issue za fakati yangu mimi au kozi yangu mimi, tunafundishwa kujikwamua kiuchumi wewe binafsi.
Ndio.
Yaani uweze kujikwamua mwenyewe. Tunadili sana na mambo ya poverty line, kwa hiyo unakuwa tunaelewa kabisa kwamba hapa bwana nikiishia hapa hapa nimeenda huko. Kwa hiyo ni mtu unakuwa toka unaingia unafundishwa kwamba mwisho wa siku uwe na uwezo wa wewe kujiinua kiuchumi wewe binafsi.
Kujiinua kiuchumi wewe binafsi. Kwa hiyo ukajikuta unapendezwa na masuala ya uuzaji wa thamani.
Ya, japokuwa haikuwa nilianzia huko kwamba nilianza moja kwa moja kwenye uuzaji wa thamani. Hapana. Tukiwa chuo inakuwa ile uwezo ukawa unafanya chuo afu unafanya thamani wewe moja kwa moja, hapana.
Ndio.
Nilianza na shughuli za picha hizi.
Piga picha.
No, hizi kuprint hizi picha mbao.
Ah, okay, ndio.
Na unaweka order, unatangaza order pale, then unapata mtu, ile ni rahisi, unaenda una print, unampatia mteja.
Umpatia mteja.
Yeah.
Ulifanya kwa muda kiasi gani shughuli hiyo kwanza ya kuprinti picha?
Hiyo shughuli nilifanya almost kwa mwaka mmoja, kwa sababu nikiwa mwaka wa pili ndio ile alert ya kwamba hapa kuna kumaliza chuo na baada ya kumaliza chuo kuna kukaa mtaani.
Ndio.
Kwa hiyo ile tayari nishakuwa kisaikolojia najiandaa kwamba nikiwa mtaani at least niwe na kitu ambacho naweza nikakifanya.
Ili uweze kuingizia kitu chochote mfukoni.
Ndio, ndio.
Bwana, safi sana, nimependa hiyo. Kunakuwa na changamoto nyingi sana kwa vijana wanakilalamika kwamba ajira ama fursa zimekuwa ni finyu sana. Kwa upande wako hilo unalizungumziaje?
Kwa macho ya kawaida au kwa akili za kawaida, fursa unaweza ukaichukulia kama ni adimu sana, lakini ukijua maana halisi ya fursa yenyewe, hapo ndipo unapokuja kujua kwamba fursa si ngumu kiasi hiko, ila fursa inahitaji utayari, kwa sababu fursa ni kitu chochote tu kile ambacho kinaweza kukupatia kitu chochote ukajipatia kipato, aidha kipato, elimu au kitu kingine, lakini ni kwenye issue ya kugain kitu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndo fursa.
Hiyo ndo fursa.
Ndio. Na fursa siku zote, kwa nini watu wanaona labda fursa ngumu? Mtu anaona fursa ngumu kwa sababu kwenye mitazamo mingi ya vijana wengi anaamini kwamba fursa inahitaji labda mtaji mkubwa, au labda fursa inahitaji labda kuanza kwa namna fulani ambayo ofisi labda kubwa au ni nini. Umeona? Lakini hapana. Fursa Fursa ni kwanza wazo, tukua na wazo, lakini kuna kitu kingine ambacho pia kwa sisi vijana tunafeli kwenye issue ya kuziona fursa na kuzitumia fursa. Kutojiamini.
Hiyo ndo sababu ya kwanza.
Sababu ya msingi, kutojiamini.
Hatujiamini katika zile fursa ambazo tunaziona usoni mwetu. Tunahisi hatuwezi.
Labda mtu mfano naweza nikakwambia hivi, unaweza ukawa na wazo ambalo ukiliconvert linakuletea kabisa fursa ya kupata hela moja kwa moja. Kwanza tunapozungumzia fursa tuelewe kitu kimoja. Fursa yenyewe si tu ile labda tunapata pesa. Hapana. Fursa ni ile tu, kwa mfano tuseme fursa za kidijitali. Tutolee mfano. Au tuseme fursa za abroad, mtu kwenda mbele kupata scholarship.
Ndio.
Umeona? Tuseme labda fursa ya elimu. Kwa haraka haraka ile ni fursa ambayo sio tu inakupa pesa. Umeona? Haya, tukitoka kwenye kutojiamini, mtu turudi pale kwenye kutojiamini. Kwa nini sasa mtu anakosa kujiamini? Mtu anakusema hivi mimi kweli naweza nikaanzisha hichi kitu, labda kwa mfano mtu akasema naanzisha kampuni ya kuchakata labda mifuko. Kutoka hii mifuko nylon nilete labda mifuko hii ya kawaida. Mtu tu labda amewaza hivyo, ambao mwisho wa siku nikiitumia, ukiiacha labda sehemu ya maji inapotea. Umeona? Lakini unaweza kukuta kabisa ukifanya research ya kutosha, ukakusanya aina za material, ukatafuta wataalamu kwa kutumia labda sponsorship, ukatumia labda nini taasisi za kiserikali, kwa sababu naamini ukifuata protocol, ukienda kwenye taasisi za serikali ukizifikia ukiwa na wazo zuri, wanakusikiliza, umeona?
Ndio.
Kwa hiyo mtu anakuja kuona hii haiwezekani. Yeye mwenyewe tu anaacha, anasema hii haiwezekani, mbona kama ngumu. Umeona? Kumbe huenda angekuwa alijiamini na kuwasilisha lile swala lake, angekuwa alikuwa tayari ameshajikwamua kiuchumi tayari, ameshakuwa ameipata kama ni fursa.
Ndio. Ipata kama ni fursa.
Yeah.
Kwa hiyo tuseme kwamba fursa zipo, lakini ni kwamba vijana wenyewe hawataki kujishughulisha ama ni nini?
Ukisema kwamba vijana hawataki kujishughulisha itakuwa sio kweli, kwa sababu sidhani kama kuna kijana yupo mtaani hataki kujishughulisha apate pesa. Ndio tunasema hizo sababu: kutojiamini, kudhani labda anahitaji mtaji mkubwa. Kumbe wakati huo fursa, tuna fursa ina yenyewe inajieleza pia. Fursa unaweza ukaianza kama wazo na ukaianza fursa isiyokuwa na mtaji wa cash au pesa kubwa. Fursa unaweza ukaianza kwa mtaji mdogo kupitia labda uaminifu. Kwa mfano mimi ninavyoanza biashara yangu ya furniture, hata nilikuwa sina logo kwanza, nilikuwa sijaiweka kibrand kiasi hiko, lakini una advertise tu pale issue zako unazozifanya. Mwisho wa siku mtu kupitia kukuamini wewe, yani ile trust tu ya moja kwa moja, mtu anakupa advance, utaongezea na kiasi fulani cha pesa, hivyo utakuwa umejikwamua. Kwa hiyo fursa sio tu lazima uanze labda hivyo kwamba kama ambavyo watu wanahofia kwamba lazima aanze na mtaji mkubwa au aanze na pesa. Hapana, ni ile issue ya kujiamini na kujua tu unachokifanya.
Sawa, umesema ni issue ya kujiamini na kujua unachokifanya. Na vijana wengi umesema kwamba hawajibweteki, wanataka kujikwamua lakini wanahofia kuthubutu.
Thubutu.
Swala zima la kuthubutu, kwa upande wangu naweza kusema nimeshuhudia vijana wengi sana waliothubutu, lakini wameishia njiani. Wamehangaika sana katika kuwekeza, katika kujituma wenyewe kutokea mfukoni. Kuna vitu vimeanzishwa kama mikopo na vitu vingine. Wanakopa, wanaenda kudai, na malalamiko ambayo niliwahi kusikia kwamba wanahangaika na mkopo kwa miaka mingi sana, lakini wanajikuta mkopo ule hautoki. Zile ajira zao ambazo wamezitengeneza wenyewe kwa mikono yao, wanatumia mtaji wao wenyewe, wanajikuta hawafiki. Huoni kama hiyo ni changamoto?
Kwanza kweli ni changamoto, tena ni changamoto kubwa sana ni kwa sababu kuna vijana wanaaminiwa, labda kuna baadhi ya wengine mzazi anamwamini, anampa mtaji. Mwisho wa siku ule mtaji akienda kuweka unaisha. Na yule labda huyo alikuwa anafanya hiyo biashara hataki tu kumwaminisha kwamba mzazi amefeli, ataingia kwenye issue labda za mikopo, mpaka mwisho wa siku unakuta mtu anafungiwa ofisi. Umeona? Sasa hii inakaaje hii? Tunasema kwamba mtu unapokuwa unaingia kwenye ujasiriamali au kwenye fursa kama hizi za kujiajiri, unatakiwa kwanza ujue kanuni za uchumi kwanza kwa kiasi kidogo, yani elimu ya uchumi kwa kiwango fulani lazima uwe nayo, kwa sababu huwezi kuwa na fursa alafu hauna elimu ya hicho kitu hata kwa udogo tu. Kwa sababu tatizo nyingine kubwa ni hilo, mtu anaingia anaona fursa, anapewa tu sketch na mtu kwamba hii fursa iko hivi, utafanya hivi, utawekeza hela hivi, lakini anakuwa hana yale maarifa ya ziada kuhusiana na hicho kitu ambacho aidha ameshauriwa akifanye. Umeona? Kwamba kwa hiyo hapo tunakuja kuona changamoto kubwa inakuwa ni ile tu kuwa na zile basic concept za kuhusiana na hicho kitu, elimu ya msingi, elimu za msingi za vitu ambavyo wanaenda kuvifanya. Umeona? Kwa sababu kwenye fursa au kwenye unavyoiona fursa, cha kwanza kabisa kanuni mojawapo ni lazima yani uisomee kwa kiwango kidogo, hata kama ni kwa kiwango kidogo, lakini lazima uhakikishe.
Ndio. Umepitia kidogo kusoma.
Yeah.
Kwa hiyo ni kwamba tunahitaji kupata shule kidogo.
Shule kidogo. Kwa sababu mfano kwa mfano kama mimi nimemaliza bachelor, lakini sio kwamba mimi bachelor yangu ndio ilikuwa inatosha kwenda kuongoza labda ofisi ya Mastercraft Furniture kuhusiana kuelewa mbao si nini, hapana. Kuna elimu ambayo nilikuwa nahitaji, ambayo hiyo elimu ni ile elimu kuanzia kwa mafundi wale wadogo mpaka kwa wale mafundi wakubwa kabisa.
Ndio.
Unaangalia wao wanafanyaje biashara, wanafanya vipi, wana hivyo, wanatumia vipi labda mitandao.
Naweza kusema kwamba ni research ambayo inahitajika kufanya kwa muda fulani, uangalie soko lako kwa upande wako likoje kwa hicho ambacho unakihitaji.
Ndio. Ndio.
Ndio. Sawa kabisa. Nimekuelewa vizuri na unaeleza vizuri sana ndugu yangu. Tukirudi katika biashara yako kwa wewe binafsi, kwa jinsi ulivyoanza, ulisema kwamba ulikuwa huna logo na ulikuwa umeanza tu kawaida, sio branded kwa kiasi kikubwa.
Ndio. Ndio.
Na sasa hivi imepata kuongezeka na natumai itakuwa imekuwa ni nzuri kabisa. Nini ilikuwa ni changamoto kubwa sana ulipoanza?
Changamoto kwanza kabisa huwa inakuwa ni trust, huwezi ukapata wateja kwenye issue za furniture. Furniture inahitaji mtu ambaye anajua kabisa huyu nampa kazi, lakini na uhakika kwamba nachompatia mtu huyu kinaenda kuwa kama ambavyo mimi nakihitaji. Kwa hiyo inahitaji sana changamoto kujiaminisha, yani ile kwamba naweza kufanya hiki kwa ubora ambao unatakiwa. Kwa sababu ukiangalia nilikuwa na kazi ambazo tayari nimezifanya, nifanye kama ni reference. Hapana. Nilikuwa sina kazi zote. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana mtu kuniamini mpaka labda nifanye.
Ndio ilikuwa inakuwa namna.
Na moja ngoja nikupe kimoja. Kwa nini labda niliingia kwenye furniture? Hili swali uliuliza mara ya kwanza pale. Nasema kuna changamoto moja niliiona kwenye wale mafundi ambao ni walikuwa wananizunguka mazingira yale. Nikiwa napita naenda chuo, nikiwa naona kuna changamoto nilikuwa naiona. Nilikuwa nikiingia labda online, unaona labda wakipost kitanda. Kitanda kinakuwa kizuri sana.
Yaani kinaonekana
Kimenyoka.
na hilo nilitaka kukuuliza. Tuendelee.
Mbona hii kazi imenyoka vizuri, lakini ukiangalia zile ambazo mimi naziona naona mbona hizi kazi za kawaida, lakini material ni yale yale.
Ndio. Yale yale.
Ukijaribu kusogelea kwa ukaribu unaona kabisa material ndio hizi hizi, lakini miundo tu ndio inakuwa ni tofauti.
Tofauti tofauti.
Ndio. Pale nikaona hii ni fursa hii, kumbe naweza nikaja kwa upande huu au huku nikawabadilisha watu, nikawatoa kwenye mfumo huu nikawaleta kwenye mfumo huu. Na kwa kiasi fulani ilikuwa na impact, kwa sababu hata saa hizi tukienda tukiangalia pale yale mazingira ukikuta kazi zao ni zimenyooka, kwa sababu mimi nilianza kama masiala, lakini nikitoa kitu nasema huyu dogo mbona hana elimu kubwa kwenye furniture na hana ufundi.
Ulianza kutengeneza mwenyewe?
Hapana, nilikuwa nasaidiana nao, lakini kuna vitu vingine ambavyo navifanya mwenyewe, kwa mfano uundaji wa frame, kwenye issue za kubana vitambaa au kufanya vitu vingine vile vinahitaji mtu ambaye ni expert tayari. Lakini kwenye kuunda frame ile frame ina mtu yote anaweza. Kwa hiyo asilimia kubwa nilikuwa naifanya mimi kwa kiasi fulani. Nilianza na mtu mmoja, msaidizi mmoja anakuja ananisaidia, tunamalizia kazi, inaondoka.
Inaondoka.
Yeah. Kwa hiyo
Kwa ukafungua goli lako lilikuwa sehemu gani hiyo?
ilikuwa ni
Feri.
feri Kigamboni, lakini ilikuwa si feri Kigamboni ambayo nipo sasa, sababu feri Kigamboni ya mwanzo ilikuwa ni mbali kidogo.
Vipi upande wa familia ulipoanza hiyo kazi?
Upande wa familia wao walikuwa wanatoa tu hongera kwamba sawa, kama inakusaidia sawa. Na kama ambavyo unafahamu wengi wetu waga tukitoka chuo watu tamani kurudi nyumbani.
Ndio. Kabisa.
Tunaamini kabisa kwamba ukirudi nyumbani ni umefeli.
Ndio.
Tuna hiyo imani. Kwa hiyo ni ile tu wao walivyogundua kwamba najipambania mwenyewe kuendelea kujitafutia, wakajua tu hii ni kitu kizuri, kwa sababu ukiangalia hata umri wenyewe, mtu unatoka chuo tayari wewe ni mtu mzima, hauwezi kurudi nyumbani kula ugali.
Kwa bure.
Ya, haiwezekani.
Sawa kabisa, nimekuelewa vizuri kabisa. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa ambayo ilikukuta ukaingia katika biashara hiyo ya furniture. Unajua kuna jambo moja umelizungumzia la kwa upande, tukirudi katika mada yetu fursa kwa vijana. Kuna swala umelizungumzia kutokujiamini, masuala ya mikopo, changamoto umezielezea kama mbili hapo. Lakini kuna changamoto moja ambayo inawakumba sana vijana na inawakwamisha kwa namna moja ama nyingine kuhusiana na swala zima la kumwangalia fulani. Unajua kuna ile hali mtu katoka kusoma bachelor degree labda ya accountants, mwingine kasoma masuala ya journalist kama mimi, na mwingine amesoma masuala ya marketing na vitu vingine na kadhalika na kadhalika.
Lakini anajikuta anahama katika ile professional yake, anajikuta anaingia kwenye issue labda za ufungaji taa za harusi. Yeye kwa upande wake akiitazama kama fursa ambayo itamuingizia hela na kumsukuma kumtoa sehemu hiyo kumpeleka nyingine, lakini nyuma yake kuna ile pressure kutoka kwa marafiki na washikaji wa pembeni ambao wao inawezekana walishapigwa tafu wakaingia kwenye ajira ambazo wamesomea. Kwa upande wako unamzungumziaje mtu wa design hii?
Kwa kwanza kabla sijamzungumzia huyo mtu nizungumzie fursa yenyewe.
Mm,
Unajua fursa ukiwa unaizungumzia huwezi kukosa cha kuzungumza kwa sababu yenyewe tu inajieleza. Fursa ni kitu ambacho kinakuja kwa vazi la kazi kazi, vazi la vumbi.
mm,
Umeona fursa haiji kwa suti kwenda kwenye harusi. Umeona? Sasa hicho kitu nacho kimekuwa kama tatizo kwa kiasi fulani kwa sababu sio kila mwenye elimu ameelimika.
mm. Ndio.
Hiyo inatakiwa tu kuitambua hiyo. Kwa hiyo unakuta mtu anashindwa kujua kwamba mimi naanza na mazingira ya kazi hii yananihitaji mimi niwe hivi.
Mm,
Yananihitaji nivae labda rough, niwe hivi. Watu hawakubali, wanaamini tu fursa zile za ajira, za kupewa ajira au za kupewa nafasi.
mm,
Umeona?
mm. Ndio.
Kwa hiyo kuna namna ambayo inatakiwa tu kijana yoyote yule atambue kwamba fursa haiji kwa vazi la harusi au wala kwa vazi la suti kali, inakuja kwa vazi la mavumbi. Hiyo ndo fursa.
Ni kwamba kuondoa haya usoni.
Ndio.
Swadakta kabisa. Nimekuelewa vizuri kabisa ndugu yangu. Lakini pia kuna issue nzima ya serikali.
Yeah.
Serikali inasema kwamba kuna mbunge mmoja alisimama na kusema kwamba vijana wajiajiri. Hilo swala lilileta mtafaruku mkubwa sana, na pia mwingine akaja akaamka kwamba wamemaliza chuo hakuna ajira, basi wakasome hata VETA pia wakaongeze ujuzi. Kwa upande wako, tukianzia na swala la VETA, kijana atoke chuo miaka 3, let's say kaanza certificate miaka 3, diploma miaka 3, 6 plus na 3 ya degree, so miaka 9, afu unamwambia tena hapo ulipofika akaongeze 3 tena VETA apate miaka 12.
Labda tuseme kwamba neno VETA ndo lililoleta ugumu.
Mm, mm,
Kwamba ile mtu ukishaambiwa VETA unajua kabisa labda ni kipindi fulani cha muda fulani wa kitaaluma.
mm, mm,
Umeona, hicho ndo kitu ambacho kimechanganya akili za watu wengi na ndo kitu kikubwa ambacho kimefanya watu wa react.
mm.
Nitakupa mfano, nilikuwa nimeenda kufanya kazi sehemu moja.
Ndio,
Nilikuwa nimeenda kumfungia mtu console table.
ndio,
Ni mama na mtoto wake anasoma Kenya. Umeona? Walikuwa wanaiongelea hiyo issue hiyo kwamba watoto wetu waende VETA. Kwa nini? Ah, wataenda wa kwao, si nini? Umeona vitu kama hivyo.
ndio,
Lakini mimi nikawa najaribu kuwasikiliza na kutafakari. Mwisho wa siku nikajua kwamba neno VETA ndio limechanganya watu. Pale cha msingi cha kunoti ni kwamba tunasema upate elimu kwa uchache ya kitu cha ziada.
mm,
Umeona? Hata kama sio kwa mfumo wa VETA, lakini bila shaka Kassim Majaliwa alikuwa amemaanisha hivyo kwamba unaweza yani upate elimu ya kitu kingine chochote tofauti na elimu ambayo umeisomea.
ndio.
Sio kwamba VETA kwamba tena twende tuvae uniform twende.
Ikimaanisha kwamba miguu yako yote miwili iwe inafanya kazi, sio unapiga kwa kutumia mguu wa kulia peke yake.
Ndio. Na ndio point kubwa kabisa
Ndio pointi kubwa. Kwa hiyo kwamba Watanzania walipaswa kuelewa kwamba wanatakiwa kuongeza ujuzi kuhusiana na swala zima la ujuzi katika namna nyingine. Kama umesomea masuala ya business, basi kaongeze swala kidogo la kujifunza kitu fulani ili uchanganye na ile elimu yako.
ya kujikwamua.
Kama ni biashara, ufungue biashara ambayo ina kile ambacho umeongezea.
Ndio, ndio.
Ndio hicho. Kwa upande wako ilikuwa ni sahihi kabisa.
Ile ilikuwa ni sahihi, lakini lugha tu iliyotumika ndio ilikuwa ni lugha ya kuchanganya.
Ndio lugha tata.
Kwa sababu hapo umeshaniambia kuna watu wamejaribu, kuna vijana wengi wamejaribu na hizo fursa zimefeli.
Mm,
Umeona? Kwa nini zimefeli? Tukazungumzia issue ya labda mtu unaanza kitu kwa sababu umeambiwa na mzazi labda amekupa mtaji, umekianza kitu kwa sababu tu umeshaambiwa ufanye kitu fulani, lakini hukuwa na elimu.
mm,
Kwa hiyo ni sahihi mtu kwenda kupata elimu ya kitu fulani. Yaani elimu ya kitu ambacho unataka labda ukifanye.
ndio.
Haijalishi ni kwa mtindo wa VETA au ni kwa nini, lakini hivyo.
Ndio. Tukienda kwenye swala lazima la vijana kujiajiri, binadamu tumegawanyika katika klasi tatu. Klasi ya kwanza ikiwa ni yule ambaye yupo vizuri juu, ya pili ni yule ambaye yupo middle, katikati, yani ana afford vitu fulani lakini kuna vitu anavikosa. Watatu ni huyu ambaye anajitahidi ku afford lakini ni kwa ugumu sana, kitu ambacho kinahitajika miaka 2 anaweza akatumia miaka 3 aka afford ile jambo.
Najikwamua.
Kijana kama huyu anatoka kwenye familia ndogo sana, ana hustle kwa kiasi kikubwa mpaka anaingia katika elimu au elimu hajabahatika kuipata yoyote ile ya sekondari kwa ugumu sana. Chuo hajagusa kabisa, kajikuta kaishia hapo.
Leo hii mtu anasimama juu katika hadhara, watu wanasema wajiajiri. Kijana huyo tunamsaidiaje? Hali ya kuwa anakuwa na mawazo ya kusema kwamba najiajiri vipi? Najitahidi kujiajiri lakini sioni cha kujiajiri. Ni nini hapo? Na umesema kwamba fursa inakuja kwa vazi la vumbi, lakini how anaweza kulivaa hilo vazi sasa?
Na ndio maana tukasema kwamba ni kwenye hii issue ya fursa na huyu mtu ambaye anaanza huku chini anajikwamua. Tumemzungumzia mtu wakati, tumemzungumzia mtu ambaye anajiweza tayari.
Mm.
Of course kwa mtu ambaye tayari anaweza kuafford baadhi ya vitu, sio rahisi sana kwenda kwenye hivyo kama ambavyo ataenda tu kwenye fursa za kawaida za kuvaa vumbi hivyo ataenda.
Mm.
Kwa mtu kama kwa huyu kwanza kuna elimu moja waga ni ya vijana. Nadhani kuna issue ya kwenye serikali ukienda kuna halmashauri kitu kama hicho, wao wanatoa siku zile 10%.
Mm.
Ile pale ile watu wengi sana hawajawahi kuifahamu.
Mm.
Umeona?
Ndio.
Na nadhani labda kukosa elimu kuhusiana na zile pesa za halmashauri zile.
Mm.
Umeona?
Ndio.
Kwa ushauri wangu mimi, kwa mtu ambaye anajikwamua na labda hana hiyo elimu kama tunavyozungumza, tunasema unapoanza fursa sio lazima tu uanze kama single person au mtu mmoja tu wa kujitegemea.
Mm.
Hapana, fursa pia zinapatikana kupitia labda kikundi cha watu fulani.
Mm.
Umeona? Ambacho naweza nikashauri hapo ni kwamba vijana wengi sasa tujitahidi kuitafuta fursa za namna ya vikundi labda. Umeona?
Ndio.
Hii hapa hii kidogo itatusaidia kutoka kwenye hii hali ya kujua kwamba mimi binafsi nina hali fulani ndogo ya uchumi, huyu fulani ana hali ndogo, ana hali fulani labda ya kati ya uchumi, na huyu ana nguvu kubwa labda ya uchumi ya kujikwamua.
Mm.
Nadhani ukifanyika muunganiko kwenye haya makundi tofauti tofauti, wakaenda kuziapproach hizo pesa za halmashauri, mimi nadhani hii changamoto itakuwa imetoka. Si rahisi kiasi hiki kama ambavyo tunazungumza. Tunarudi kule kule kwenye kitu kimoja.
Mm.
Tunasema vijana wengi hatuna uthubutu. Hatuna uthubutu wa kwamba naanza sasa rasmi, naandaa proposal, naandikia halmashauri au naandikia manispaa, niende nikapewe hii kazi. Kwa mfano, kuna vijana wenzetu wao washamaliza vyuo, wametumia elimu zao kwenye issue labda kwa mfano tunasemea hawa watu, mtu anaanzisha labda kampuni ya ukusanyaji takataka.
Mm.
Unadhani kwamba ni alikuwa na uwezo wa kumaliza tu chuo na kununua zile tipa za magari, kununua zile, kulipa wale wafanyakazi?
Hapana.
Sio rahisi kiasi hiko. Umeona? Kwa hiyo unakuja kuona kabisa wale jamaa walikuwa serious na wanavyofanya, kwamba wameandaa proposal zao kwa ustadi mkubwa kabisa na kwa kushirikiana na watu wenye elimu tofauti tofauti. Unakuta pale labda kwenye zile ofisi nyingi ukienda ukimwangalia labda CEO ndo unamkuta labda amesoma. Ukiangalia ukimkuta pale manager pale, wana elimu za kawaida tu ila wana ule uzoefu na hizo kazi.
Mm. Kwa kazi. Ndio.
Umeona? Kwa hiyo tujifunze pia ni kuzifikia taasisi kwa umoja, yani kwa vikundi. Hii nadhani itatusaidia kujikwamua, afu na hiyo issue ya kwamba ya magapes itafutika kabisa. Kwamba huyu ana uwezo wa kujikwamua, huyu uwezo wake wakati, huyu. Mwisho wa siku yote tutafikia tu lengo moja. Cha msingi ni kujikwamua.
Mm.
Ndio hicho.
Kiuchumi.
Ndio.
Sawa kabisa. Lakini pia ukiangalia nchi yetu kwa sasa hivi inaelekea kwenye swala zima la uchaguzi.
Na.
Kwa upande wako wewe, tukizungumzia upande wa sekta binafsi au wadau mbalimbali, tukianza na wadau na hizi sekta binafsi kabla ya kwenda kwa serikali ambayo sasa hivi inaangukia kwenye swala zima la uchaguzi, tunaelekea kuchagua viongozi mbalimbali katika ngazi ya udiwani, bunge mpaka rais.
Ndio.
Labda kuanzia kwa sekta binafsi, wewe ungependa hizi sekta binafsi zifanye ishu gani ili kuhakikisha vijana wanapata kuona mwanga ambao hawauoni, wanajitahidi kupapasa? Ni sawasawa na mtu ambaye yupo kwenye kiza anaamini circuit ama sehemu ya kuwashia taa ipo mbele, lakini anatembea kwa imani mpaka hakikisha anafika.
Hilo swali zuri sana. Kwanza kuna tabia moja huwa naisikia sikia, ni msemo mmoja huu always kila mtu anausikia sikia kwamba wanakuambia siri ya mafanikio huwaga ni siri.
Mm.
Watu wanapenda kusema hivyo.
Wanasema kwamba jifiche siri yako mafanikio, iweke ndani peke yako.
Yeah. Lakini sasa saizi kwa mtu yote ambaye ana uzalendo na nchi na kwa hali ambayo hali halisi inayoonekana kwa sasa, almost sisi vijana Tanzania ni 60%. Tupo ni 60%.
Ndio.
Umeona?
Ndio, ni nyingi sana.
60%. Sasa angalia, ukiangalia kama vijana ndo 60%, Na tunavyojua kabisa vijana ndo kizazi cha kesho, au vijana ndo washika taifa kwa nafasi ya kesho. Hapo sasa tunakuja kwenye issue tu ni uzalendo, kwamba kwa mtu yote mwenye uzalendo na anayejua, anayeangalia mbele, lazima akubali tu au akubali kuwashika vijana kwa namna yote ile. Kwa mfano tuseme labda tufanye mimi mwenyewe binafsi kwenye ofisi yangu pale, ninachotakiwa kufanya nini kwa mtu yote ambaye anakuwa anahitaji elimu, yani apewe tu elimu bila kuwa na kikwazo cha aina yoyote kwenye upande.
Ndio. Aje kujifunza bure. Na unafanyaga hivyo?
Of course nafanya hivyo.
Fanya hivyo.
Ndio.
Bwana safi sana. Ndio.
Kwa mtu akihitaji kujifunza, anakuja anajifunza pale, maisha yanaendelea. Kwamba mwisho wa siku akitoka naye anakuwa ana uwezo wa kufanya kitu chochote kile. Umeona? Hapo ni kwenye issue za sekta binafsi. Sekta za binafsi pia, kingine ambacho kinatakiwa kifanyike na sekta binafsi ni urahisishaji wa masharti ya kujiunga na platform zao za kazi. Kwa mfano kama mtu umeanzisha labda tuseme una kampuni labda ya upambaji. Una kampuni yako ya upambaji ambayo ni kubwa kabisa ni. Kwa hiyo unachotakiwa tu kupunguza labda tuseme yale masharti ya watu kujoin kwenye kampuni yako wewe. Hii itatusaidia sana. Lakini kingine ambacho pia ambacho ni kinatakiwa kifanyike na hizi sekta binafsi hizi ni kuwaachia wale wanaojifunza kazi wao kama ndio viongozi. Unajua ukiwa na tabia, ukimfanya mtu awe kiongozi kwenye kitu chochote, siku zote anakuwa anakifanya kwa namna fulani tunaita ni ya ubora zaidi, au tunasema anakuwa kama ni lugha ya tuseme ni expert tuseme.
Ndio.
Unamtengenezea ule uexpert.
Uwezo au ni namna ya ufikiriaji wa mambo unakuwa unaongezeka kwake.
Yeah. Una mtu ndio, kwa sababu anakuwa yani hata akitoka hapo mwisho wa siku anaweza akafanya kitu kama cha kwako.
Ndio.
Tuondoe tu ile ya kwamba nitakuwa na competition ya biashara, hapana. Kwa sababu siku zote tunasema biashara haikosi competition. Na competition ukitaka kujua biashara inakuwa ni competition inapokuwepo.
Inapokuwepo.
Yeah.
Sio biashara upo peke yako, upo around hivi unauza maji, basi wewe peke yako unauza maji, unajiona fahari. Akianzisha mwingine unaona da, huyu mchawi kaja kuniingilia.
Watu wana tabia ya kuchoka na kitu kimoja siku zote. Yaani mtu tu anakichoka. Lakini inapokuwa competition ipo, kuna zile utapata nafasi ya ku add value labda kwenye vitu fulani.
Ndio. Ndio.
Utakuwa na unapokuwa ukiadd tu value, ndio hapo unapokuja kujitofautisha na kufanya upushi zaidi yani kwenye hiyo biashara yako.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo na tukija kwenye hizi sekta labda tuseme hizi za serikali yenyewe au viongozi au madiwani au jamaa, ambacho kikubwa wanachotakiwa kukifanya ni tuseme
Ehe. Ndio. Wameanzisha vitu vingi sana.
of course vitu vingi, lakini tunachokuja yani kikubwa ambacho wao wana uwezo wa kukifanya ni kwenye zile sekta ambazo wao wana uwezo wa maamuzi ya moja kwa moja, wanatakiwa wawe active sana.
Ndio.
Kwa mfano kwenye hii issue tuliyozungumzia hii ya pesa za halmashauri na pesa za manispaa, hii wanatakiwa yani wao kijana anapotuma maombi wanakuwa serious, yani kujibu kule kwa maombi yale kufanyika kwa wakati yani.
Labda ungependa wewe kama kijana ambaye unafanya kujishughulisha, natamani kukuuliza hilo jambo, lakini kwanza nikuulize tu, unatamani labda serikali kuelekea hiyo nafasi ya uchaguzi, kitu gani kibadilishwe endapo tukishampata rais? Kitu gani kiongezeke ama kubadilishwa kuhakikisha kwamba sisi vijana tunanufaika sasa direct? Na nimeona vijana wengi wanaenda kugombania nafasi hiyo ya uongozi huu.
Kwanza tunapowazungumzia viongozi wa kiserikali, hapo ni tunazungumzia sera, na sera siku zote ndo mabadiliko yenyewe ya nchi. Yaani nchi yote haiwezi kukua au kubadilika pasipokuwa na sera nzuri.
Ndio. Ndio.
Unaona, kwa hiyo serikali inatakiwa tu cha kufanya kama watapita au viongozi wakishakuingia madarakani ni kuja na sera ambazo zinaweza kuwa zina sera za kitaaluma, ambazo hizo sera za taaluma zitakuwa na uwezo wa kumtengeneza mtu kutoka katika mfumo wa elimu ya makaratasi tu ile na kuingia kwenye mfumo wa elimu ya utendaji moja kwa moja.
Ndio. Elimu ya utendaji moja kwa moja.
Sisi asilimia kubwa ya elimu yetu sisi hapa Tanzania, elimu yetu mfumo wake ni wa usimamizi.
Usimamizi kwa maana ya kwamba
Yaani si utendaji moja kwa moja. Kwa mfano hasa katika ngazi za degree, unakuja kuangalia ni asilimia kubwa ni wanatengeneza wasimamizi,
si watendaji.
si watendaji. Na hii ni na asili ya baadhi ya vyuo. Kwa mfano kama ukiangalia UDSM, UDSM ndio chuo ambacho kinatengeneza wasimamizi wazuri sana. Sasa unatengeneza wasimamizi wazuri, lakini mwisho wa siku ajira hamna.
Utendaji, ajira hamna.
Ajira hamna. Kwa hiyo tunatakiwa tutoke katika mfumo wa kutengeneza watu kuwa wasimamizi na tuwafanye kuwa watendaji haswa.
Hapo napata kurejea kwenye miaka 605 before Christ kule China walipoanzisha mitihani ya serikali kwa lengo la falsafa, uchumi pamoja na uongozi, kwa maana kwamba walikuwa wanatafuta mtu ambaye atatenda mambo yote, kusimamia sheria na nini. Kwa hiyo unataka sisi tusimamie ile elimu ya miaka ile kama ya miaka 605 walivyofanya China kupata watendaji kama hivi sasa hivi inavyowakuza kijana mdogo anatengeneza software vizuri tu.
Na ndio kitu ambacho kikubwa kimewafanya China waweze kuendelea na hivyo yani Mchina kiukweli kwenye issue ya sera za kitaaluma muda mrefu alishakuwa amejiweka vizuri kabisa. Kwa hiyo tunarudi pale pale, viongozi watakaoingia, sera ni muhimu kubadilika yani. Kuna kila namna na kuna kila tija ya kubadilisha sera za taaluma yetu.
Sawa kabisa ndugu yangu. Vipi upande wa biashara yako, soko likoje huko? Unajua kuna wakongwe walikuwepo toka kipindi hicho kwenye masuala ya furniture. Yaani hao toka nipo mdogo nawasikia kwenye vyombo vya habari, sijui nani furniture, Mkombozi furniture, sijui nani, watu kibao furniture furniture. Kwa upande wako wewe kijana ambaye umeibuka hivi karibuni hapo ukajikuta umeingia unaanza kupambana kwenye soko, soko likoje?
Kwanza kabisa mada kubwa yetu hapa ni fursa. Kwa hiyo ukishakuwa tayari unaichukua fursa na kuanza kuifanyia kazi, unatakiwa unafumba macho. Changamoto hautakiwi kuichukulia kama ni kikwazo.
Mateso ndio.
Changamoto unatakiwa kuifanya kama ni ngazi ya kufika sehemu fulani. Ukishakuwa mtu wa namna hii, ukishakuwa mtu wa kujijenga kihivo, inakuwa ni rahisi sana ni kutatua changamoto unapokutana nazo.
Ndio.
Ni dhahiri shahiri kwamba sekta ya furniture ina changamoto ya competition kubwa sana, kwa sababu kuna ambao walikuwa wameanza mara ya kwanza hizi kazi, lakini kutokana na vijana wengi saizi kuingia kwenye hii sekta ya furniture, wao sasa na wenyewe wanamaliza silaha zao, tuseme hivyo, labda wanakuja na ubunifu wa kasi ya ubunifu wa hali ya juu na uboreshaji wa vitu vyao unakuwa kwamba yani mpaka inageuka kwamba hatujamaliza kujifunza kutoka kwao, bado tunajifunza kutoka kwao na tunahitaji kujifunza.
Wa hali ya juu. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hapo tunakuja kujua kitu kimoja kwamba sasa kama unavyoanza hii kazi au mimi ninavyoanza kuwa nakutana na changamoto kama za sasa hivi, basi ndivyo hivyo hivyo inavyotakiwa mimi kuichukulia kama hii sehemu ni moja tu ya itakuwa ni ngazi ya mimi kufika hapo ambao wao wapo. Umeona? Kwa hiyo ni swala la kujifunza. Kama ambavyo tunasema tumejifunza mwanzoni kutoka kwao na bado tutaendelea kujifunza kutoka kwao, lakini pia tunatumai ipo siku tutakaa mezani wote tutashare idea. Imani hiyo ipo hivyo. Kwa hiyo
Imani ipo hivyo, lakini soko limekuwa na ushindani sana sana.
ni kweli.
Ndio. Kwa kumalizia, labda kwa upande wa vijana, mbali na kutegemea mawazo kutoka sera mbalimbali kutoka kwa serikali, sekta binafsi, wao wenyewe nini wafanye ili kuhakikisha wanatoka katika nafasi hizo ambazo wako nazo sasa hivi kwenda katika nafasi zingine ambazo wanaziota wakiwa wamelala kila wakati?
Kwa hiyo kuna kauli moja sasa zinatembea sana, anasema tutoke magetoni. Lakini kuna mwingine anakuambia nikitoka magetoni naenda kufanya nini? Hauambiwi utoke magetoni kwamba utoke magetoni ukazurure. Hapana. Unatoka magetoni unaenda kukutana na watu, unaenda kupata maarifa. Ukikaa na mtu kwa ambavyo unamuona wewe na kwa ambavyo umekaa naye, lazima kuna kitu atakiongea kwa namna yote ile kitakujenga. Hata kama si kwa namna nzuri, hata kama ni kwa namna mbaya, lakini kuna kitu utakuwa umekipata kipya. Kwa hiyo wewe utaamua kama ni kibaya ukiache, lakini kama ni kizuri uondoke nacho. Kwa hiyo cha msingi ni tujichanganye. Alafu pia tusiende tu kwenye ile wazo la kwamba fursa ni tupate pesa moja kwa moja. Hapana.
Ndio.
Twende tu turudi turejelee kwamba fursa pia maarifa, kupata maarifa pia nao ile ni fursa. Kwa sababu hayo maarifa hujui yatakusaidia wapi na wakati gani. Umeona ukiwa hivyo. Kwa hiyo na nashauri vijana tujichanganye. Tujichanganye. Inapopatikana nafasi ya kujichanganya, jichanganye. Yani usikate tamaa wala usijione mnyonge kumfuata mtu ukajihisi kama vile unamnyenyekea mtu. Hapana, kwa sababu mtu hawezi akakufuata akakwambia mdogo wangu njoo hapa bwana, leo twende sehemu fulani tukafanye kitu fulani. Haiwezi kutokea. Hamna mtu ambaye ana moyo wa hivyo wala hivyo. Ni wachache sana, labda tu mtu wako wa karibu. Kwa hiyo tunasema kwamba usilalie ndoto yako, yani ndoto yako Zunguka nayo, huwezi kujua inakutana na nini. Kwa hiyo tunarudi pale pale yani. Ni muhimu kufanyaje? Kujichanganya na watu. Kwa mfano mimi mwenyewe binafsi nadhani kupiga story na wale mafundi, kujichanganya nao, mara nimeshika kifaa hiki, nimejaribu, ndio iliyonipa mimi uthubutu wa kuendelea zaidi na zaidi.
Ndio.
Ningekuwa ni mtu tu ambaye kwamba nikitoka chuo naingia ndani nalala. Huenda saizi ningekuwa na force kupata kazi za professional ambazo zinakuwa kama inavyofahamika saizi ajira ni ngumu kidogo. Kwa hiyo tujaribu, tujichanganye na watu, tutajifunza vitu, tutavitumia.
Tujichanganye na watu, tutajifunza vitu, tutatumia. Asante sana ndugu yangu Mpurure, Mr. Mpurure. Hiyo hilo limekaa vizuri sana kuliko haya ya kwanza kwanza. Bwana, ilikuwa nami hapa Yusuf Ibn Daud Ibn Lucas nikiwa na ndugu yangu hapa Mr. Mpurure tukizungumzia masuala ya fursa kwa vijana, nini vifanyike ili kuweza kujikwamua. Vijana sisi ndio taifa la kesho, kwa sababu hakuna mwingine ambaye anafaa. Mzee wa miaka 98 yeye kashamaliza huyo. Mimi na wewe mwenye miaka 25, 28 kurudi mpaka miaka 18 ndio tunaotegemewa kukuza uchumi wa nchi na hata kulea familia zetu kiujumla. Ndugu yangu, kwako tena, hujatuambia fanicha yako, ofisi yako inaitwaje ili tuweze kufuata huko mkuku mkuku, tukuunganishe, tuunge mkono mbio za kijana mwenzetu.
Ofisi yangu inaitwa Mastercraft Furniture.
Mastercraft Furniture. Unapatikana Feri Kigamboni.
Feri Kigamboni.
Bwana, kwa wale ambao mnataka furniture, karibuni kwa ndugu yangu hapa Mr. Mpurure. Mimi sina lingine zaidi ya kusema hadi wakati mwingine. Bye bye.
Gavoo Media,
Pamoja hatua kwa hatua.